Karibu sasa mtazamaji, tuangazie taarifa za biashara na kisha hapo baadaye nitakuwa nikikuletea za spoti. Wakulima wa mpunga kwenye kaunti ndogo ya Nyatike sasa wamepata afueni baada ya serikali kuimarisha ununuzi wa mazao yao. Shirika la kitaifa kuhusu biashara liliazimia kununua tani 56 kila wiki za mchele uliochambuliwa kwa lengo la kuimarisha uwezo wa kukuza zao hilo. Maelezo zaidi kuhusu ripoti hiyo na nyingine ni katika mseto wa taarifa zetu za biashara.
Hali ya kupunjwa na wafanyabiashara wakati imekuwa kero kuu kwa wakulima. Serikali kupitia kwa shirika la kitaifa kuhusu biashara imeazimia kununua mchele kutoka kwa wakulima hao wa eneo la Sagama ambao wamekuwa wakitegemea mpango wa kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji wa Lower Kuja kwa kilimo cha mpunga. Kwa muda mrefu wakulima hao wamekuwa wakilalama kila msimu wa mavuno. Mpango wa kununua tani 56 za mchele kila wiki unalenga kuwalinda wakulima na kuongeza uzalishaji.
Now that they have followed the procedures, we are going to start taking their rice. KNTC as a corporation, we are not biased at all. We take rice from farmers as long as it meets the standards, it meets what KNTC wants to sell to our client.
Chini ya makubaliano hayo, wakulima watakuwa wakichambua, kutofautisha gredi za mchele na kupakia zao hilo kwenye magunia ya kilo 50 kabla ya kuuzwa kwa shirika la kitaifa kuhusu biashara. Kwingineko, kundi la benki ya Cooperative limetangaza faida ya shilingi bilioni 20.7 kabla ya kutozwa ushuru kwa kipindi cha matumizi ya fedha cha mwaka 2019, hilo likiwa ongezeko la asilimia 14 kwa kulinganisha na faida ya shilingi bilioni 18.2 mwaka 2018. Ijapo kulikuwa na changamoto nyingi, wenye hisa wa benki hiyo waliidhinisha mgao wa faida ya shilingi 1 kwa kila hisa. Kufuatia mwongozo wa halmashauri ya usimamizi wa masoko ya ubadilishanaji hisa CMA, mgao wa faida wa jumla ya shilingi bilioni 5.9 kwa kipindi cha mwaka 2019 ulitolewa mwezi Aprili mwaka huu. Chama cha ushirika cha Coop Holdings ambacho kinamiliki asilimia 64.5 ya hisa kilipokea mgao wa faida wa shilingi bilioni 3.79. Hatimaye serikali kupitia kwa halmashauri ya teknolojia ya habari inaendeleza mipango ya kuweka kebo la mawasiliano ya umbali wa kilomita 630 ili kuhakikisha wakazi wa kaunti za Uasin Gishu, Pokot Magharibi na Turkana wameunganishwa kwenye mtandao kwa minajili ya kuboresha huduma.
We are building fiber about 630 kilometers long from Eldoret to Nadapal, which is near the border with South Sudan.
Mradi huo unajumuisha sehemu mbili za ukarabati na ujenzi kamili ambao umetajwa kuwa kebo mmojawapo kubwa zaidi ya mawasiliano hadi kwenye mpaka wa Sudan Kusini. Mradi huo utaleta mabadiliko katika huduma za internet kwenye kaunti mbalimbali zikiwemo Uasin Gishu, Pokot Magharibi na Turkana. Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.